Yo, mambo vipi guys, karibu tena kwenye another video. Mimi naitwa Lil CK and leo tuongelee issue ya Congo kwa sababu siku ya jana nimeongelea issue ya California, moto wa California, na watu wakasema hebu elezea issue ya Congo pia, ni kama vile hatuielewi kwa sababu wale wanaongea Kikongo na Watanzania wengi hawaelewi hiyo lugha. So nimefuatilia na nimeona vitu ambavyo vinaendelea, so here is the details ambazo nimekuletea hapa. Sasa it seems like watu wana confuse matukio mawili ambayo yametokea kule Congo kuhusiana na hili ambalo currently linaendelea. Sasa tukio la kwanza lilikuwa ni lililotokea miezi 7 iliyopita kuhusiana na Christian Malanga ambaye ni mwanasiasa ambaye alikuwa anataka kuipindua government ya Congo. Na Christian alifanya kitu cha ajabu sana kwa sababu alimpigia simu mwanae ambaye anaishi US ambaye anaitwa Marcel Malanga. Huyu ni kijana ambaye ni mwanajeshi Marekani. Sasa alipigiwa simu na baba yake arudi nyumbani kwa ajili ya kuweza kufanya mapinduzi kwenye hiyo nchi ya Congo. Na huyu kijana alivyokuja alikuja na vijana watatu. Sio, umenielewa? Na hawa watu wote walijoin na mzee alikuwa anataka kupindua hiyo government kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kwenye government ambayo yeye na hao watu zaidi ya 50 walikuwa hawaridhishwi nayo. So aliona itakuwa ni njia sahihi kuweza kutumia mitutu na kuipindua serikali hiyo hapo. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni kwamba ile siku ya kwanza tu ya kuweza kutaka kufanya hivyo, huyu Christian ambaye ni baba yake na Marcel aliweza kuuawa. Sio, umenielewa? Aliuawa ile ile siku na hawa watu wengine wakakamatwa, wakawekwa pale, wakaanza kuhojiwa kwamba nini kimeendelea. Na huyu kijana ambaye ni mwanajeshi kutokea huko Marekani, kwa sababu ukiangalia hiyo video ana bendera hapa ya nchini Marekani. So aliulizwa na akasema kwamba yeye alikuwa hataki hata kufanya mambo, ni baba yake alimuita, yeye alikuja tu kumsalimia baba yake kwa sababu baba yake ni Mkongo, yeye amezaliwa Marekani, na alivyokuja baba yake akaanza kumforce aweze kujoin kwenye hiyo group ya watu ambao walikuwa wanaenda kufanyaje, kuipindua ama kutaka kupindua government ya Congo ama kufanya coup.
And he told us that we must listen to everything that he tells us to do tonight because he has military arriving right now.
Sasa hichi ndio kitu ambacho kiliendelea, na hii ni historia ya miezi 7 iliyopita huko. Sio, umeelewa? Sasa watu wamekuwa kiconfuse na hii mpya ambayo inaendelea sasa hivi na hawa vijana ambao wanaonekana wanaenda kuuawa ambao wanaitwa Kuluna. Sasa hii ya Kuluna ndio story ambayo inaendelea sasa hivi Kongo. Hawa ni vijana ambao wanaweza kusema kama panyarodi wa Tanzania kwa sababu ni vijana ambao walikuwa ni wabakaji, wanapora na ni watu ambao wanaua pia. Sio, umeelewa eh? Ni wale vijana ambao ni maskini wa mitaani mitaani tu. So wanafanya matukio na kuna baadhi ya video nyingi sana zinazoonyesha wakiwapora watu kwa kutumia mapanga na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia inasemekana hawa pia walikuwa wanataka kufanya mapinduzi. Sio, umeelewa? Yaani kudisturb hiyo peace ili government iendelee kusuasua. So hichi ni kitu ambacho government imesema no kupitia Ministry of Justice wameamua kuwakamata hao vijana wote na wanaenda kuwateketeza, kuwapoteza, kwa sababu ukiangalia kuna moja ya video hapo, kuna huyu kiongozi anasema kwamba semeni bye bye to Congo, lakini pia semeni bye bye kwa familia zenu, kwa sababu wanaenda kupotezwa.
Boloba bye bye Kinshasa, bye bye na bafamille na bino.
Kuna video pia nyingine inaonyesha kuna watu wanapigwa risasi wamekaa kwenye miti. I think ile ni video ambayo wanaiconfuse tu, lakini maybe ni part of vitu ambavyo hawa vijana wanaenda kufanyiwa huko, ila haihusiani na matukio ya hizi siku za karibuni ambayo yanaendelea huko Congo. Sasa hawa vijana bwana, kama unavyoona, kuna wengine inaonekana ni innocent kabisa, kuna vijana wengine wanalia. Imagine miaka 18 mpaka 35 ndio vijana ambao wameripotiwa wanafanya haya matukio, na kwa upande wangu I think sio wote watakuwa walikuwa wanafanya haya matukio, kwa sababu ukiwaangalia wengine hapo ni kama vile tunasema you're not judging someone by looking him kwenye sura yake, lakini inaonekana kabisa kuna wengine walikuwa wanafanya hivi kwa sababu ya maisha magumu maybe, na njia nzuri, a way ambayo serikali maybe ingefanya kuweza kuwasaidia wa vijana ni kuangalia resources gani ziweze kuanzishwa ili hawa vijana waweze kuepuka haya matukio ya kupora, ubakaji na mauaji pia, kwa sababu akiwa anataka kuchukua mali yako kwa nguvu na wewe una defense, ndo haya yanatokea, mtu unakatwa mapanga, unauawa na vitu kama hivyo. So hii yote ni umaskini. We all know some African countries bado tuko tuna umaskini mkubwa. So I think government zetu zinazotakiwa, I mean, zinachotakiwa kufanya ni kuweza kuangalia a way ambayo inaweza kawakomboa vijana, either ni kutengeneza viwanda, either ni kutengeneza any resources ambazo wao wanaona inaweza kawaokoa vijana. Ndo kazi ya government by the way, kwa sababu kuchukua hizi nguvu kazi na kwenda kuziua, then what then? Mmefanya kitu gani? Hichi ni kitu ambacho I think huyo aliyeleta idea, this is not a good idea. Ama ni bora tu angeenda kufungwa prison, umeona, wangewekwa huko labda hata milele, wangekuwa wanasaidia pia shughuli nyingine za nchi huko kama wafungwa wengine wanavyofanya ambao wana vifungo vya maisha na vitu kama hivyo hapo. Lakini Kuonyesha kabisa they are going to be killed. Hii hapa ni nchi yenyewe kwanza imeonyesha yani kitu fulani ambacho sio kizuri kwa upande fulani, kwa upande wa bara la Afrika. Na by the way, kwenye upande wa kitu ambacho watu wengi wanakuwa confused na hii story ni kuhusiana na hii issue ya kwamba hawa vijana wanapakizwa hapo, na huyu jamaa alikuwa anaongea kwa confidence kabisa kwamba sasa hivi ageni familia zenu kwa sababu mnaenda kuto kuwaona tena. So hizi kauli zinavyotumiwa hivi, yani ni kama vile kuna style fulani ya government ambayo ipo Congo ambayo I don't know ina paint picha gani kwenye baadhi ya nchi za Afrika, lakini pia maybe wamefanya hivi kwa sababu wanahisi labda vijana wengine watajifunza kwa sababu hawatoingia kwenye haya matukio ambayo vijana walikuwa wanayafanya, lakini in a way ama in a good way ambayo walitakiwa kufanya, kwa maoni yangu ni kwamba walitakiwa waangalia wa vijana wanawapa kitu gani chingine ambacho kinaweza kuwaendeleza na kuweza kuwakomboa kwenye huo umaskini ambao unawafanya wao waende kwenda kufanya hayo matukio huko na kuiba na vitu kama hivyo hapo. Unaweza kuniambia pia kwenye comment section, wewe kwa upande wako unahisi ni kitu gani ambacho wangekifanya kingekuwa msaada zaidi kulingana na hichi kitu ambacho wao wameamua kukifanya kama government ya Congo. Lakini pia hizi video ambazo zinasambaa mtandaoni ni video mbili tofauti, I think ni tatu tofauti, so watu wanakuwa wanaziconfuse ama wanazimix hapo kwa sababu ni matukio ambayo yanashabihiana kutokana na hizo sare maybe walizovaa hapo zinazowafanya wakawa evacuated na nchi ya Congo na vitu kama hivyo hapo. So niambie kwenye comment section hapo guys, mimi naitwa Lil CK. By the way, usisahau kunifollow, usisahau pale Instagram natumia Lil CK, pia TikTok natumia Lil CK. YouTube hapa ni Storytime 360. Ukini subscribe hapo channel yangu utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu kila siku tuna drop video ambayo itakuwa inaleta pia new information about any story unayo request kwa upande wako. Mimi ni Lil CK, thank you for your time. Bye bye.
You watch me, like me, say something nice. Hey, CK time, story time, I believe it's fine. Follow, like and share, even if you're out of town. Yeah.
Tukio la kwanza lilikuwa ni lililotokea miezi 7 iliyopita kuhusiana na Christian Malanga ambaye ni mwanasiasa ambaye alikuwa anataka kuipindua government ya Congo. Na Christian alifanya kitu cha ajabu sana kwa sababu alimpigia simu mwanae ambaye anaishi US ambaye anaitwa Marcel Malanga. Huyu ni kijana ambaye ni mwanajeshi Marekani. Sasa alipigiwa simu na baba yake arudi nyumbani kwa ajili ya kuweza kufanya mapinduzi kwenye hiyo nchi ya Congo. Na huyu kijana alivyokuja alikuja na vijana watatu. Sio, umenielewa? Na hawa watu wote walijoin na mzee alikuwa anataka kupindua hiyo government kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kwenye government ambayo yeye na hao watu zaidi ya 50 walikuwa hawaridhishwi nayo. So aliona itakuwa ni njia sahihi kuweza kutumia mitutu na